Yeah.
Nilitoka 2021.
2020. So umekaa huko 3 years.
Yeah.
3 years umekaa majuu. Hey. 3 years bila kuona mpoa.
Mm.
Kwa hivyo the time uliacha wife na mtoi na ball, nini wazazi wake walikuambia wanataka mahari.
Eh, waliniambia. Sasa ndio hiyo ndio kitu kingine imefanya nikuje.
Ala, yani uoneshane upendo.
Mm. Yeah. Ya kutumia dole, ukumbuki?
Mimi?
Eh.
Hey, wacha kunibamba.
Ni kama unaota.
Mpaka sistangu kaanza kumtongoza pia.
Siku mambo na kumtongoza.
Video call mimi.
Hey, hey.
Tena nikwambiaje?
Eh.
Nilikuwa nataka
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
So Fidel, umeweza kuona sister yake ameweza kuwasili na Tasha mwenyewe. Fidel, ulisema kuna kitu nataka kuongea. Haya, tuko hapa.
Lazima niongee. Tasha, unakumbuka ile mtoto wako alikuwa mgonjwa?
Mm.
Si niliongea naye? Unakumbuka nikiongea naye video call nikiwa majuu? Yeah. Ya kutumia do, ni ukumbuki?
Mimi?
Eh.
Hey, wacha kunibamba.
Ni kama unaota.
Mpaka sistangu kaanza kumtongoza pia.
Siku mambo na kumtongoza.
Video call mimi.
Hey, hey.
Tena nikwambiaje?
Eh.
Nilikuwa nataka nikirudi huku ni surprise your sister.
Hmm.
Na
So ni
Ukaniambia.
usimwambie, ikuwe siri yangu na wewe.
Mimi.
Kumbe pia ulikuwa unaongeleshwa na uwezi niambia, si ndio?
Hehe. Hebu mwache huyu. Huyu hatafikiri.
Hehe.
Unakumbuka vizuri mwenye ulikuwa unaongea na yeye?
Uliona sitoshi, si ndio?
Si ni wewe, sister ama mko
Mimi.
Uliona sitoshi?
wawili?
Sio mimi.
Uliona sitoshi, si ndio?
Si hivyo.
Hey. Niambie. Niaje?
Nilipanga na sister yako, eh?
Mm.
Ah ah, sio mimi.
Alikuwa anajua?
Hey.
Hukupanga na mimi.
Mbona unakana?
Wewe usiniingize kwa story yenu.
Nimalizeni, nimalizeni, nimalizeni. Mpaka ukaenda hadi kwa sister yangu.
Eh, wapi?
Na bado uko hapa tunanitaka, si ndio?
Ndo alinitafuta, mtoto alikuwa mgonjwa, si unakumbuka?
Mimi sikukutafuta.
Surely.
Sikumtafuta huyu. Huyu ni kama anaota.
Hey.
So okay, niko na swali niulize.
Ehe, nini kafanyika?
Fidel, umekuwa ukiwaongea na sister yake?
Sister yake alinitafuta ile wakati bibi yangu aliniambia mtoto ni mgonjwa, nishughulikie. Ndo alinitafuta sister yake, ndo tukaanza kuongea.
So ulitumia Tasha ama huyu pesa?
Nilitumia sister yake.
So unataka sister yangu. Hata si mimi unataka.
Pesa ukanitumia mimi.
Unataka sister yangu.
Babe, si ulikuwa unaniambia uko busy kila saa. Uko busy, uko busy.
Au ungepigia mamangu simu? We na wewe mbona ulikuwa unapigiwa simu na huwezi niambia?
Huyu hakunipigia simu. Kitu ya pili, hakuna pesa alinitumia.
Eh, sasa unakana?
So unaona sister yangu ni kama ni maskini sana, ameanza
Eh,
Si hivyo.
kubeg. Si ndio?
nilikuwa nakuomba pesa.
Nilitoka kwa ajili ya mtoto.
Mtoto mgani?
Si mtoto wangu.
Mbona uji namba yangu ya simu?
Uko na mtoto huku?
Namba yangu ya simu hata kama niko busy haifanyii M-Pesa.
Mbona ungetumia mama yetu?
Eh.
Mbona ulinitumia mimi?
Babe, acha kuwa hivyo.
Kwanza evidence iko wapi ulimtumia pesa?
Eh, iko wapi?
Si tuangalie kwa si uko na simu yako.
Tunaangalia.
Mimi? Mimi sina simu.
Hai.
Eh, ulinipigia na nani?
Niliomba.
Babe, sister yako na simu?
Ana simu. Hadi ndo nashangaa.
Ana simu. Uliomba?
Na mbona umekataa sasa hiyo kuongea naye?
Mbona unakana?
Mimi sikuongea na wewe.
Uliomba. Unaona ni anakataa, aliomba simu.
Ah ah, mimi sikuongea na wewe.
Uliongea na nani kama si mimi?
Labda wewe tuambie mwenye uliongelesha akakwambia ni sister huyu.
Hadi ukamuonesha video call kwa simu mtoto ako msick.
Huyu hata hajui kutumia nini simu ya online.
Wewe ngoja. Si ulisema unataka kuona mtoto wako hujaimuona? Si ulituambia hivyo?
Eh, na ulimuona aje?
Okay, niulize swali.
Ulimuona wapi?
Si ulikuwa unamuonesha kwa video call hata alisema anataka kumuona mtoto wake in real, amshike, aweze kusikia vile mtoto wake yako.
Na wewe mtoto hata amuone. Kwanza hata story ya mtoto iishe kwanza.
Eh,
Wache
Mbona sasa
hata penye
kuongelelea mtoto.
una
yako atagonjeka jamani.
Eh, kushinda hapo ukimsema sema.
ai hadi nikataza kushika tu mtoto, nimshike tu.
Hapana.
Unamshika aje? Utambeba aje?
Sina mshika tu, sina mbeba. Kwa mtoto anabebangwaje?
Kwani hawezi mbeba na kwani ana
Utambeba aje?
Kwani siwezi mbeba?
mikono?
Si mleta angalau nimshike nimbebe ndio ujue naweza mbeba.
Ah ah. Mtoto wangu hakuji. Haumuoni?
Please nipe chance na mtoto wangu.
Haumuoni.
Nipe chance na mtoto hii.
Kwa hivyo mmekuwa mkiongea na huyu sister yake.
Sister yake alianza kunipigia simu zile nzi, mtoto wangu alikuwa mgonjwa.
Mimi sikukupigia simu.
Ndo masiku zikasonga zikasonga, ndo nikamwambia siku moja nataka kusurprise sister yake, asimwambie, ikuwe siri yangu na
Kama una kitu ya kusema acha kuwekelea sister yangu.
Na yeye.
yeye.
Wa?
Hakuna kitu kama hiyo ilifanyika.
Akisema hakufanya hakufanya. Acha kumwekelea, acha kutafuta excuse ya kutuwekelea.
Kwanza hata mimi mnaniharibia masaa.
Umesema una simu.
Mimi sina simu.
Amesema aliomba.
Uliongea na nani? Tuliongea na nani?
Ukaongea na mimi? Uko sure ni mimi? Uko sure?
Nani mwingine? Kwani kuna masista wawili? Mnafanana?
Hebu uliza bibi yako. Mimi sio mimi nilipigia simu.
Babe.
Akisema hakuongea na wewe, hakuongea na wewe.
Na sasa niulize, mtoto mwenye aliongea kwa video call alikuwa nani?
Uliongea na yeye na mtoto kwa video call?
Hapana. Mimi hata sikuongea naye.
Ashamaliza.
Mbona uko hivyo? Basi nipe chance. Nataka umenikata, unipe chance tu nishike mtoto wangu.
Nimekuambia hiyo chance unatafutia kushika mtoto wako nda consider.
Si mbona please.
Kuna consider. Okay, mbona pesa yeye hakuwa na consider, alikuwa anakutumia.
Si juni ya kulea mtoto wake, kwa nini inanisaidia mimi?
Sasa basi nipe hiyo ruhusa nishike huyo mtoto wangu.
Na hata saa hii unafaa tu uendelee kutuma pesa ya mtoto wako.
Huyo mtoto juu una expect na nakula
Anatuma pesa ya nini?
Ya mtoto wake?
Sana hata sijamuona. Si nipe tu hiyo chance nishike mtoto.
mtoto anafikiria
Haumuoni lakini bado unafaa umshughulikie.
Mbona nisimuone?
Ai.
kama hutaki kushughulikia mtoto basi usitaki kumuona pia.
Sijakwambia sisi sitaki kumshughulikia.
Wewe mshughulikie ukiwa na matumaini siku moja utamuona, lakini si hivi karibuni.
Si hivi karibuni
Siku moja. Kwani nini nakataza nisimuone saa hii?
Siku moja.
akiwa ready kukuona.
Please, nipe chance nishike mtoto wangu.
Haumuoni, haumshiki, haummeet, haukai na yeye.
Ile sababu ilifanya usiseme we ni mlemavu ukiwa ng'ambo ndio inafanya saa hii tufiche mtoto wetu asikuone.
Siku yenye tutakuwa mentally ready.
Okay, niulize. Unajua hiyo kutafuta ndo alipata hiyo accident.
So
Nikitafuta sister yako na mtoto wetu.
Mbona hukusema ukiwa huko?
Sister yako alitoka kutuambia, angemwambia move on mapema.
Sasa unaona, hiyo ndio nilikuwa naogopa. Juu mimi nilikuwa napenda sister yako. Nikipata na stress nilikuwa nchi ya wenyewe.
Ulikuwa unasema ulikuwa unakuja kumsurprise jana. Unajua surprise mtu anakujanga na maua, hata hukuja na maua. Ni mbuzi tu.
Sasa
Unajuaje kwa mabag?
Ni mbuzi tu ulileta.
Acha nikwambie kwa bag nakuambia, na mimi nakuambia ile bag yenyewe alikuwa amebeba ni smart, nilikuwa na vitu ndani. Hamkufika hata kuiangalia.
Mbona hukuja na ukulingia na kwa gate?
Hakuingia nao juu.
sikuingia nayo. Nyinyi mliona tu ng'ombe na mkaanza makelele.
Kwa nini? Zenye zilikuwa zimekonda.
Sasa mbona si
Si hata imagine.
zilikuwa zinakulanga Indomie.
Ng'ombe zinakula aje Indomie? Na mbona basi mlikuamilia kazi zimekonda?
Zimekonda
Hiyo haikuwa kupenda kwetu. Ingekuwa kupenda kwangu, by the way, ningesema endeni na hizi ng'ombe zenyu zinakulanga Indomie zimekonda.
Bas. Sasa story ya ng'ombe tuache kuongelea.
Ingekuwa juu kwa kupenda kwetu.
Na mbuzi zenye zilibaki huko?
Kwanza hata hiyo ni sasa stress. Mbuzi kila saa mehe mehe zinatusinya tu kwa boma.
please. Mimi sitaki ambaye hizo ng'ombe juu hazinikuli kitu. Eh? Mimi nataka kuona mtoto wangu basi. Kama umenikata, nione mtoto nimshike.
Tumesema ukuwe tu na matumaini siku moja labda utakuja tu kumuona.
Utamuona.
Hii mbona si karibuni?
Lakini si hivi karibuni.
Na mbona si leo?
Lakini ujue unafaa umshughulikie. Unafaa tuendelee kutuma pesa ya mtoto.
Na mbona wewe kwanza umeruka hiyo story ya alikutumia pesa?
Hakuna pesa alinitumia. Kama ni pesa labda alikuwa anatumia bibi yake, sikatai. Unaona? Mwenye anasema ni bibi yake.
Uko sure nani uliongea na huyu kabisa?
Nikuuliza
Hmm?
niliongea na wewe, mbona unakana? Ni wewe, hakuna
Na watu okay,
Akisema hakuongea na wewe, hakuongea na wewe.
mwingine.
Acha kumforce.
niulize the time mtu yeye alizaliwa.
Ni trust. Mimi naweza ongea kitu sijui.
We kama ulinificha wewe ni mlemavu, kuna kitu yenye unaweza niambia sasa ni kuamini?
Tafadhali, mimi nimekwambiaje? Nilikuwa naogopa, nikwambia nikiwa huko juu usiniache.
Ishatendeka, ishatendeka, nishasema, nishasema.
Okay, niko na swali. The time mtu alizaliwa, mtoi like mlipiga simu mkaname mtoi jina? Hmm? Ama pia jina waliitana jina ya kwao?
Mimi na tuli video call.
Mhm.
Akanionyesha mtoi.
Lakini alipia wewe ndio ulipia wewe ndio ulipia mtoi jina ama ni yeye?
Hadi akiwa OC. Mimi sijui, mimi sikumpea jina.
Na mbona sasa niulize, okay, hata mtoto ana jina moja hata ya kwenyu?
Hapo ndo shida.
Jana nilisikia jana your mama akisema anataka kujua mtoi jina.
Si ndio?
Mbona hata basi usiwaambie mtoto jina, mnakataa na endi jina.
Mtoto wetu, mtoto wangu jina yake siwaambi, kumuona muoni.
Ulizana nani? Mtoto wako, si ako na baba?
Unajuaje hata kama ni wako?
Mbona ulimwacha akiwa na mimba?
Na unajuaje kama ni wako?
Yes, alikuwa sawa.
Tungekaa hivyo bila kazi.
Kazi inge ngoja azae kwanza uone mtoto.
Okay, alimwacha like sasa si alimwacha akamwambia.
Kwani singemshughulikia akiwa na mimba?
Kazi ilikuwa ya maana kuliko mtoto mwenye alikuwa amebeba kwa mimba.
Sahii anakutaka
Okay, okay,
Nimefanyia kazi juu yake.
kumuona.
Just imagine nikaumia juu yake nikimfanyia kazi.
niko na swali nikuulize.
Eh?
Okay, niko na uko na mzee?
Mimi sina mzee.
Eh? Your sister ameolewa?
Hajaolewa. Hayuko ready bado.
Hebu ni nani mkiongea na huyu sister yake? Okay, juu nawajua.
Sasa kama ndoa ndo hii.
Ameolewa?
Unaweza
Babe.
sasa nikae hivi.
Unaweza peleka mtu kila saa kwa bafu.
Kwa bafu, kwani niko ndo alikuwa nani alikuwa ananipeleka?
Ni kazi mingi.
Sina jipeleka.
Wa? Hey, Mungu wangu shuka. Unampeleka aje kwa bafu? Si kuna shawa ama nini? Hata kama kuna beseni.
Kwani kwa hiyo shower atajipeleka aje?
Hey.
Kwani si bado si kwani mtu hawezi oga?
Aya, ataenda je, atafika je kwa switch ya shower?
Wa.
Kwani iko huko juu? Hey.
Kwani uko huko rooftop? Wewe huwezi mfungulia?
Ah.
Basi uende akuoe basi umfanyange hizo maneno.
Juu umejitolea sana, siuende.
Unasema? Unaongea mingi. Siende huyu.
Siuende.
Mimi nitaenda.
Sasa nikuulize, kitu ya kwanza umenijamia juu nimekuja nayo, si ndio?
Sio huyu.
Siuende na yeye.
Mimi alinipea kazi.
Si hata naweza kupatia kazi ya kuwa mke wake.
So umenijamia juu kitu ya kwanza.
Mwoshange.
Sasa nani amekwambia anaoshwa?
Fanya aje, si tuko na shughuli mingi za kufanya. Nyinyi kama mnaona tufanyi vizuri ama shower sijui utakuwa unamfungulia, date sijui kutakuwa na meza sijui nini nini nini. We enda na yeye. Big deal ni nini? Si uende na yeye.
Sasa mimi niko kazi na mimi nimeolewa.
Tunaweza
Hatujakuuliza kama umeolewa.
Sasa nakwambia juu mnaona ni kama mimi sina mtu. Mimi siko single hata naweza waambia.
Alijua aje?
Obvious anajua at first work akikuja kwangu lazima apitie kwa mzee wangu.
Hatuko sure pia sisi kama umeolewa. Labda hivyo ndo unafanyanga ndio uchukue za wenyewe wenye wamekataliwa.
Hey. Wa.
Sasa ubari mna force issue.
Hatuforce, ni ukweli.
Kile tunataka kusema hapa ni mtoto umuoni, mimi sioleki na wewe.
Sasa nikuulize, sawa basi sijakataa umenikataa, eh? Lakini na mtoto je?
Au muoni?
Angalau nimshike. Kwani shida iko wapi nikimshika?
Au mshiki, in fact hata si mtoto wako.
Hey.
Mtoto wa nani tena kati yake?
Si wake, ni mtoto wangu.
Ni wetu.
Ambao nilikuwa niambia ni wangu nikiwa majuu.
Si wako. Sasa hivi umekuja si wako.
Ni wa nani?
Si wako, ni wangu.
Wewe kwanza unashinda kulialia mtoto, mtoto.
Si ni wako na mimi.
Ulimbebea nini kutoka majuu?
Sasa kama
Mmeanza drama hata mjaona vitu zenye amembebea.
Mbona hakukuja nazo jana?
Sa, okay. Alikuwa anataka atoke waende na mke wake, wakafanya nini wako?
Waende wapi?
Si kwa nyumba nimejenga?
Nyumba gani?
Ah.
Nyumba title deed nasoma jina ya nani?
Hebu kwanza tulia. Sister yako ameuliza nyumba gani? Umesikia hiyo swali?
Uko sure aje kuna nyumba?
Umesikia?
Ah, okay. Niko sure je kuna nyumba, si ndio?
Wa?
Amesema alijenga nyumba, si ndio? Niko sure na hiyo, alijenga. Hata kama title
Alijenga, lakini nyumba sio yako. Ni yake na mtoto.
mimi sitaki mambo ya nyumba, nitatengeneza ingine.
Enda ujenge basi uishi na huyu kama bibi.
Hey.
Mungu. Mimi mbona nyinyi ni wangumu
Si tushasema, tushasema.
Usiongee.
kuelewa?
Unaongea kama nani hapa?
Sina nasema mbona nyinyi wangumu kuelewa? Nasema mimi niko kazi yangu.
Kuna kazi hapa.
Na hii kazi ni kama imekushinda. Unaweza swele no kwa kazi ingine kwa bibi yake.
Itakuwaje bibi yake na mimi ni bibi ya mtu?
Hiyo ni shida yenu huko.
Juu like sijui mbona mko hivyo ama uko na mtu na you are trying to hide it.
Hadi kama niko na mtu, sina ring on my finger yenye itaonyesha mimi ni mtu wake. Ningekuwa nayo ingekuwa another case. Since sina, ni mtoto peke yake ndio evidence, hiyo naweza shughulikia haraka sana.
Na sasa basi usinipe hiyo chance nishikie mtoto.
Au mshiki,
Hata muone venye anakaa
Nimuone tu yani.
au muoni.
kama anafanana na baba yake.
Mbona unanikataza?
Si unasema ulikuwa unamuona kwa video?
Sasa nataka kumshika kwa video call, angeweza mshika.
Hata nilikuwa namuona kwa video. Lakini nilikuwa nimemiss kumuona face.
Tunasema mtoto wako hatukatai.
Hata alikuwa anataka hata amshike, amkumbatie, amuhug.
Lakini siku moja utakuja kumuona, lakini si hivi karibuni.
Mmoja gani? Nini nafanya leo nisimshike?
Tukifikiria utamuona.
Hebu wewe niambie, we kama sister yake, huyu alikuwa amemiss huyu akuja amuhug, yani alikuwa anasema venye yani tu wapatane, ajai muhug, yani afeel ile mapenzi.
Tunaweza reconsider.
Sahii mmefika mmemwanzisha hizi.
Sasa imagine wewe you expect mtu akuje tu umuone hapo ametokea. Naelewa? Anakuja anatembea vizuri. Hiyo ni sawa, utamkimbilia na yeye akukimbilia. Lakini huyu ako hivyo, utamkimbilia aje?
Kai.
Kwani wenye nakimbiliangwa? Kwani mimi ndo mtu wa kwanza kuoa nikiwa hivi?
Si ndio?
Na si kuna watu, mimi nimeona watu wengi.
Mbona
Wewe umeona, mimi sijawahi ona.
Sasa
Mimi ndio wa
Sasa hiyo ndio shida iko.
umuunganishe na hao watu wengi.
kwanza.
Okay, naweza kuambia saa hii kitu.
Sumuunganishe na watu wengi.
Sisikie nikwambie, huyu alipata the accident, sawa, akikutafutia we.
Si hivyo.
But kuna wengine they are paralyzed.
Mbona uniole?
Unajua paralyzed ni mtu mwenye yes ako na hizi miguu but they are not working. Afanyi kitu. Sasa huyu ni yule mtu mwenye lazima umuinue. Huyu anajiinua, anajiweza, anaweza fanya vitu zote.
Si ni sawa yeye afanye tu. Kwani akifanya bila mimi atakufa?
Lakini yani like si
Si amesema yeye si wa kwanza na umesema pia yeye si wa kwanza. Si ni sawa yeye aende.
wewe, okay, nikuulize wewe, haujaiona wengine?
Si ni vile sasa una ni venye ni kama sina.
Nishaiona wengine lakini mi si uko ready kuishi na mmoja wao.
Wa? Umesikia FIDEL?
Nishamaliza.
Juu mimi I said, mimi like ni venye tu like okay, there is in, kwa respect ya FIDEL siwezi ongea vibaya but mimi sumu kweli nayo unaongea vibaya na unanihurt lakini hata nasikia vibaya.
Oh.
Yeah. Hey.
Hebu mwangalie huyu.
Wa?
Wewe unaongea kama nani hapa?
Eh, feelings zako zinani concern mimi aje?
Ndio nimekuambia like ni venye I respect na niko kazini. Mimi nakuambia tu reality. Ningekupata kwa barabara you are talking to someone like that, hatungesikizana because unaongea vibaya na ni mtu mwenye amekuwa akikupenda that long.
Huyu anataka nimuonyeshe dust. Unanijaribu. Mi unanitempt. Umesikia? Alafu next time utataka nikuje tena. Watu wako wako na audacity ya kuniongelesha vibaya na usemi kitu.
Na wamekuja hapa na makamera wamejaza huku.
Umenyamaza tu. Hausemi kitu.
Babe, nikuulize swali moja.
Babe ni nani?
Okay, nikuulize swali moja. Huyu ndio kwanza amefanya unijamie. Unikatae.
Usikii vile ananiongelesha? Ni kama sasa tuseme vile una miguu hadi masikio ni kama imepotea. Hujasikia ni vile ameniongelesha, si ndio? Eh? Hujasikia vile ameniongelesha. Alafu nataka bado ni consider uone mtoto wangu.
So, okay, sikia venye unaongea, unasikia vizuri, unamuongelesha poa ama unasikia unaongea aje?
Sisikii nikiongea.
Ah, FIDEL, mimi okay, amesema naongea. Wewe unasikia akiongea vizuri? Eh?
Kusema ukweli si ati nini, amekwambia tu ukweli.
Anaongea vibaya, mwambie tena.
Nyi mnaambia sister yangu anaongea vibaya.
Na si ni kweli anaongea vibaya?
Ameongea aje vibaya? Tuanze hapo.
Usikii vile ati mwingine sijui nini nini nini.
Si anaongea ukweli.
Ni.